Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tumekutana tena katika kipindi chetu cha Huu Ndio Uislamu, na tumeangazia mambo mengi ambayo yamefungamana na haki za watu tabaka mbalimbali katika jamii, kuanzia haki ya binadamu, haki ya wasiokuwa Waislamu, haki ya watoto. Na leo insha Allahu taala tutazungumzia katika kipindi chetu haki za wanawake katika Uislamu, au Uislamu na haki za wanawake. Tunapozungumzia haki za wanawake ni kuwafahamisha watu Waislamu wazidi kufahamu dini yao vizuri, na vile vile wasiokuwa Waislamu ambao labda wameufahamu Uislamu kwa njia ambayo si sahihi, hasa namna Uislamu unavomtizama mwanamke kwa kutofahamu labda ama kwa kutoelewa au kwa maelezo ya kimakosa ya kupokewa kwenye vitabu vya wasiofahamu Uislamu vizuri, wakizungumzia na kuonyesha kwamba Uislamu umemdharau mwanamke, au mwanamke amedharaulika katika Uislamu, au mwanamke wa Kiislamu amenyimwa haki zake. Haya ni maneno yanayosemwa na watu wasiofahamu Uislamu, na hata Muislamu ikiwa hajaufahamu Uislamu wake vizuri, anaweza akaona kweli yanayosemwa yako, na akipewa mifano, baadhi ya mifano ambayo yeye Muislamu hakuyafahamu vizuri au hakufahamu vizuri, mifano hiyo yaweza ikaleta utata katika imani ya Muislamu, na vile vile ili wasiojua Uislamu wapate kujua ukweli au uhakika wa Uislamu juu ya wanawake. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuwekea wazi usawa wa kiimani kati ya mwanamume na mwanamke, na usawa wa kupata thawabu na ajr mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tofauti katika kupata thawabu ya matendo mema kati ya mwanamume na mwanamke. Na hii tayari ya warudi wale wanaosema kwamba Waislamu, katika Uislamu mwanamume amepewa nafasi zaidi kuliko mwanamke. La, mwanamume amepewa majukumu zaidi katika baadhi ya mambo, na majukumu sio kwamba wewe ni bora ndio ukapewa majukumu mengi, ni wewe umepewa kazi nyingi zaidi kuliko mwanamke ambaye wewe ndio unamtumikia. Yani yeye amekuwa ni kama malikia anayetumikiwa na mwanamume, na hayo tutakuja kuyadhihirisha katika mazungumzo yetu haya insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatangaza wazi akituambia, yoyote mwenye kutenda matendo mema, man amila salihan, yoyote mwenye kutenda matendo mema, min dhakarin au untha, au awe mume au mke, wa huwa mu'min, hali ya kwamba huyu mtendaji mema akiwa ni mu'min, yani ni Muislamu, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, tutamhuisha uhai mzuri. Yani malipo ya kwanza ni kupewa hapa hapa duniani ya kupewa maisha mazuri kwa sababu ya matendo mazuri. Unapotaka kuishi maisha mazuri, basi tenda matendo mazuri yanayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na yanayofaidisha wanadamu, lakini kwanza kuchungwa radhi za Mola. Mwenyezi Mungu anaridhika na matendo hayo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hayo ni ya kiulimwenguni, kwamba watapewa maisha mazuri ya raha. Na utakapoona maisha magumu na hali ngumu ya maisha, wanadamu hawafikirii kwamba yamesababishwa na matendo yao mabaya. Wanafikiria tu kulaumu taasisi fulani, wakilaumu siasa fulani, wakilaumu serikali fulani, wakilaumu nchi fulani. Lakini sisi tushawekewa kaida inayofahamika kwamba ukitenda mema Mwenyezi Mungu atayafungulia neema na baraka nyingi katika ulimwengu, na ukitenda mabaya basi mashakil na matatizo na mambo yanaharibika zaidi. Kwa hiyo yanayoharibika ni kwa sababu ya matendo mabaya ya wanadamu, lakini hatutaki kuyarekebisha matendo yetu. Sisi tunakimbilia Kushambuliana sisi kwa sisi na kufanyiana fujo sisi kwa sisi kwa kulaumiana, wewe ndio sababu, wewe ndio sababu. Kumbe sababu ni sisi tumefanya matendo mabaya ndio yakasababisha matatizo katika ulimwengu. Mola anasema kwamba mwanamume na mwanamke atakayetenda mema tutampa maisha mazuri, na haijatosha basi hiyo, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na kesho akhira, siku ya Kiyama, tutawalipa malipo yao kwa zaidi, kwa uzuri zaidi ya vile walivyokuwa wakifanya. Yani Mwenyezi Mungu anawaongezea yani maradufu kwa sababu ya matendo hayo mazuri walioyafanya. Mungu anawalipa malipo maradufu, yani zaidi na zaidi, kwa sababu ya kulipwa matendo yako mema ukapewa kwa thawabu na malipo mazuri. Kwa hivyo aya hii inatuonyesha kwamba mwanamume yuko sawa na mwanamke na mwanamke yuko sawa na mwanamume katika kupewa malipo ya matendo mema. Hakuna nusu kwa huyu wala robo kwa huyu. Kila mmoja anapata kamili kwa sababu kila mmoja ametenda matendo mema na Mwenyezi Mungu anaridhika na matendo mema. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atampa mwanamume malipo sawa na mwanamke na mwanamke sawa na mwanamume katika mambo ya malipo ya kutenda mema. Hili la kwanza. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba hii ni haki ya mwanamke aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kulipwa matendo yake mema kwa thawabu na kwa maisha mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kusisitiza kuonyesha usawa kati ya mume na mwanamke, yani mwanamume na mwanamke, hatuzungumzii mke na mume, tunazungumzia mwanamume na mwanamke kiujumla. Na tunaposema usawa hatumaanishi kwamba kila anachopewa mwanamume ndio anafaa kupewa mwanamke. Usawa haumaanishi hivyo. Usawa ni mwanamume apewe kulingana na Mungu alivyoamua na kulingana na umbo lake, na mwanamke apewe kulingana na Mungu alivyoamua na kulingana na umbile lake la kimwili wake na hali yake. Na haya yote Mwenyezi Mungu ndo ameyapanga. Hakuna kusema kwamba Mungu hajafanya uadilifu. Mungu amefanya usawa. Na usawa haumaanishi wewe upate moja na mimi ni moja. Inawezekana usawa wangu na wako mara nyingine mimi nikapata moja na nusu, wewe ukapata nusu, kwa sababu niliyoyatenda mimi si sawa na uliyotenda wewe. Hapo itakuwa ndio usawa. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama hunna shaqaiqur rijal, anasema wanawake ni ndugu zao wanaume, yani ndugu wa baba na mama, kumaanisha wamefanana katika matendo, wamefanana katika wakitenda mema watapewa mema thawabu, wakitenda mabaya watapewa madhambi, yani makosa wataandikiwa kama vile wanavyoandikiwa wako wao. Swala tano ni faradhi kwa mwanamume na mwanamke, saumu ni faradhi kwa mume na mwanamke, hija ni faradhi kwa mume na mwanamke, saumu vile vile, zaka vile vile kwa mtu ambaye ameweza kufikisha kiwango kinachotakiwa katika pesa. Utaona kwamba yaliyokuwa faradhi kwa wanaume takriban yote ni faradhi kwa wanawake pia vile vile, ila yanayowahusu wanawake kiwanawake ambayo hayawahusu wanaume, kama vile mwanamke kukaa eda akifiliwa. Hili hatuwezi kusema linamhusu mwanamume, kwa sababu mwanamke ndio anayetakiwa kuhakikishwa tumbo lake halijabeba kitu na anakaa kwa sababu ya kuhuzunika ili baadaye tena aje aolewe. Kwa ajili hiyo kuna mambo yanawahusu wanawake kulingana na heshima yao na umbile lao na ihtiramu yao, si kwamba wamebaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Kwa hiyo Mtume anaposema an-nisa'u shaqaiqur rijal au innama hunna shaqaiqur rijal, anamaanisha kwamba yaliyo lazima kwa mwanamume ni lazima kwa mwanamke, yaliyokuwa ni faradhi kwa mwanamume ni faradhi kwa mwanamke, yaliyokuwa sunna kwa mwanamke mume na mwanamke pia ni vile vile mengi, isipokuwa yanayowahusu wanawake kivyao na yanayowahusu wanaume kivyao. Hayo yanafahamika kwa wanadamu wenye akili zao. Mwanamke ana haki ya kuishi. Kwa nini tuseme ana haki ya kuishi? Kwa sababu katika ulimwengu wa kijahilia au zama za kijahilia, wakati kabla hajatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, watu walipokuwa hawana dini na wamepotoka katika imani na katika dini, walikuwa wanawake wanaonekana kwamba ni mtu, yani ni kiumbe duni sana. Bali hili si kwa Waarabu peke yao, kwa mila mbalimbali, kwa Wayunani, kwa Wagiriki, kwa Wachina, kwa Wasini na wengineo, na Mafursi na Mayahudi na nani, wanawake walikuwa na mtizamo tofauti sana. Kuna wengine walikuwa wanamuona mwanamke ni kiumbe cha shari, ameumbwa ni shari tu. Kuna wengine wanamtizama huyu hata si mwanadamu kamili, huyu ni sheitan ameumbwa. Kwa hiyo fikra zilikuwa tofauti tofauti juu ya wanawake. Jahilia inakusudiwa ulimwengu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mujtama na jamii ya Kiarabu, wanawake walikuwa mtu hata mke wake akimzaa mtoto wa kike, Ni aibu siku hiyo amepatikana nayo, bali akibaki kuwa ni baba wa mwanamke basi atabaki na aibu hiyo mpaka itakapomalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kukosoa, Qur'ani imekuja kukosoa fikra hii na mawazo haya na falsafa hii ya kufanywa mwanamke awe kiumbe duni. Akaja akatwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, mmoja wao akija kuambiwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, basi uso wake unabadilika unakuwa mweusi kwa sababu ya hasira na kwa sababu ya ile aibu iliyompata. Wa huwa kadhim, huku akiwa na hasira, kwa nini kuja kupewa habari ya mwanamke wangu kujifungua mwanamke? Yani mwanamke mtoto wa kike kwao ilikuwa ni aibu, kwa sababu wanafikiria wakisema, wakidhania huyu hakusaidii katika vita, haendi kupigana wala habakishi kizazi, kizazi chako ukiwa na wanawake peke yao kitakatika. Yani walikuwa na kasumba za fikra ambazo Uislamu ulikuja kuyabomoa yote hayo mawazo waliokuwa nayo, kuonyesha Uislamu ni kiasi gani ambacho Uislamu umemuinua mwanamke na kumpa haki zake ambazo alikuwa amenyimwa kabla hata ya Uislamu. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, yatawara min alqaum, mara nyingine hata akijificha akionekana, hey, fulani jana mke wake amezaa mtoto wa kike, basi yule mtu anajificha, hataki kuonekana na watu kwa sababu ameleta aibu katika jamii. Min sui ma bushira bihi, kwa sababu ya habari mbaya aliyopewa ya kuonekana mke wake amezaa mtoto wa kike, huku akiwaza ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, je, ataendelea kubaki na mtoto huyo wa kike achukue aibu, yani ile aibu iendelee kumpata, ama ataenda kumzika akiwa hai ili aepukane na aibu? Na ndivyo wengi walikuwa wakifanya namna hiyo. Wengine wengi walikuwa wakiwachukua watoto wao wa kike kwenda kuwazika wakiwa hai, kwa sababu asiambiwe huyu ni babake fulani wa kike. Yani hata mtu anaona aibu kuitwa ni baba wa fulani ambaye fulani huyo ni mwanamke. Ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu akaja akasema wallahi, yani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hakika hayo waliokuwa wakiyahukumu ni hukumu ambayo ilikuwa si ya kawaida, yani ni hukumu mbaya sana ambayo walikuwa wakihukumu kwa kumzika mtoto wa kike akiwa hai. Unaona, Qur'ani imekuja kupinga wazo au fikra au imani ya mtoto wa kike kuzikwa akiwa hai, au mtu kuhisi kwamba amedharaulika kwa kuwa amemzaa mtoto wa kike. Tayib, vile vile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amerudi kusema, kutuambia kwamba wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atauliza yule mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai kosa lake ilikuwa ni gani? Amezikwa na ameuliwa kwa kosa gani? Kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atawahoji na kuwauliza na kuwatesa wale ambao waliwatesa watoto wao wa kike na kuwazika wakiwa hai. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu umekuja kumtetea mwanamke na kumuinua daraja za juu sana, mpaka kwamba Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kuwauliza wale waliozika watoto wao wakiwa hai. Mwanamke anayo haki ya kusoma, haki ya taalim. Mwanamke hajanyimwa haki ya kujifunza, na hili linafahamika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yoyote ambaye ametoka kwa ajili ya kujifunza dini, awe mwanamume awe mwanamke, anazungumziwa general, Mtume anazungumza wote kwa jumla. Anayetoka kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia na kumrahisishia njia ya kwenda peponi, awe mume au mke. Na watu hawatokusanyika ndani ya nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu wakikusudia msikiti, wakawa ni wenye kusoma Qur'ani na wakifanya darasa na kufahamishana kati yao, ila Mwenyezi Mungu atawateremshia utulivu na malaika, na Mwenyezi Mungu atawafinika na rahma, na malaika watakuja kuwafinika, na Mwenyezi Mungu atawataja watu hao waliokaa msikitini kusoma Qur'ani na darasa, atawataja mbele yake kwa malaika kwamba angalieni waja wangu waliokaa wakisoma Qur'ani, wakifanya darasa, wakifahamishana, wakielimishana. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu anajifakhirisha nao, na hawa si wanaume peke yao, ni wanawake na wanaume wote, kwa sababu imekuja lugha ya kuonyesha kwa wote kwa jumla, hakuna lugha ya takhsis, imekuja lugha ya am ambayo yoyote aliyetoka kutafuta ilmu. Kwa hiyo si aibu mwanamke kwenda kusoma, atakuwa ni yeye mwenyewe uvivu wake kutoenda kusoma na kutokaa darasani na kutofaidika na kushika kitabu na kusoma dini yake na kusoma mambo mengine. Uislamu haujamnyima, ni mwanamke mwenyewe ameamua kujinyima mwenyewe. Hii ni haki ya mwanamke katika taalimu. Mwanamke anayo haki ya kufanya kazi, Anayo haki ya kufanya kazi ikiwa amelazimika kufanya kazi. Mwanamke maisha yake yamedhaminiwa na mwanamume, na hii ni mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia. Na si kwa sababu wanawake wamedharauliwa, ni kwa sababu wao ni malikia, wamepangiwa, hata kazi wanafanyiwa. Nataka tufahamu namna hiyo. Mwanamke wakati mwanamume anapokuja kuposa kumuoa, analeta mahari. Ile mahari ni haki ya mwanamke, hakuna mtu yoyote ambaye ana haki nayo. Ni yeye ataamua kufanya anavyotaka. Hata wazazi wake hawana haki nayo. Akiamua yeye kusema nazitaka mwenyewe pesa zangu, atapewa, atajifanyia kazi, atainvest nayo, atajenga nayo, atafanya anavyotaka. Mwanamke huyu huyu baada ya hapo mume ndio analazimika kumtafutia nyumba, amweke ndani ya nyumba na alipe nyumba ama amjengee. Mwanamke huyu huyu mume ndio analazimika kumlisha chakula chake cha kila siku. Mwanamke huyu huyu mume ndio analazimika kumvisha, kumnunulia nguo kila siku. Mwanamke huyu huyu mume ndio analazimika kumfanyia matibabu yake na kumtafutia mfanyikazi anayemsaidia ndani ya nyumba. Utaona mwanamke hapa ameinuliwa ama ameangushwa. Mahari atapokea yeye, na pesa hizo za mahari si katika chakula, atajifanyia anavyotaka. Mwanamke huyu atalishwa kila siku na mume wake, asipolishwa ana haki kwenda kudai kwa kadhi. Mwanamke huyu lazima atapewa mavazi yanayolingana na yeye kutoka kwa mume wake. Mwanamke huyu lazima apewe nyumba ya kuishi, iwe ya kujengewa ama ya kukodishiwa. Kwa hiyo utaona mwanamke, Uislamu umekuja kumkirimu mwanamke. Asione pale anapokaa nyumbani kuwalea watoto wake na kuwasimamia watoto wake kwamba yeye amenyimwa nafasi ya kufanya kazi. La, hakunyimwa nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu nafasi yake ya kutafuta pesa ashadhaminiwa yeye, maisha yake, kula, kunywa, kuvaa, na pesa ya ziada na mahari yake anaweza akafanyia investment mwenyewe akajiendeleza nayo. Kwa hiyo bado mume ndio anayehangaika kutafuta matumizi yote hayo kwa ajili ya mke wake na watoto wake na nafsi yake mwenyewe. Utaona kwamba hapa mwanamke ilikuwa ni amshukuru Mola kwa kuwa amemweka katika hali ya kutohangaika. Lakini pamoja na hayo hakukatazwa kuwa ni haramu kwenda kufanya kazi lau imekuwa imelazimika kwa sababu mume hajiwezi, mume ni mgonjwa, mume ni kadhaa, akaona mimi na watoto wake hapa naishi naye nao na watoto wangu na mume wangu, nafaa nimsaidie kwa maelewano, lakini sio kudai, si haki yake hiyo, ni maelewano yao wawili kati ya mume na mke. Itakapoamulika kwenda kufanya kazi, mwanamke ni achunge mambo matatu kwa lazima, ni dharura. Jambo la kwanza, biashara atakayofanya iwe ni biashara ya halali. Kitu cha kwanza, product zake anazouza, kazi yake anayofanya, biashara yake, duka lake, hoteli yake, sehemu yote ile lazima iwe kwanza ni biashara ya halali. First thing. Jambo la pili ni lazima awe hatokuwa na mwanamume faragha katika kazi yake. Hata kama kuna wafanyikazi walioajiriwa, kama watafaa kuajiriwa wanawake peke yao, wape nafasi kazi wanawake wafanye wenzao. Kama amedharurika kuwa na mwanamume kazini kwa sababu ya kazi fulani zinahitaji kufanywa na mwanamume, lakini kusiwe faragha kati ya mwanamke na mfanyikazi huo wa kiume. Kuwe kuna wenzao kwenye kazi hiyo, kila mmoja anamchunga mwenzake na heshima ya mwenzake. Wanafanya kwenye kona yao wanawake, wanaume kwenye kona yao, na huku wakisimamiwa na wenye kazi wanaoendesha kazi, kila mmoja akaheshimika na kila mmoja akabaki katika nidhamu ya Kiislamu. Hii ikiwa ni dharura kufanya kazi. Jambo la tatu ni kuchunga mavazi yake ya kisheria pale anapoenda kazini. Hakuna dharura ya kusema lakini mwenye kazi si Muislamu anatulazimisha kuvua hijabu. Tutakwambia kazi hiyo hujalazimika kufanya tangu mwanzo. Kwa ajili hiyo usilete vipenge vyako na visababu vyako vya kutaka kuvua mavazi yako ya Kiislamu ukaenda kujivalia mavazi ambayo yaenda kinyume na dini yako. Hapo inarudi katika kuambiwa dini yako lazima uihifadhi kwanza kabla kuhifadhi hata biashara yako na kazi yako ambayo umeajiriwa nayo. Mwanamke anaruhusiwa kumiliki katika sheria ya Kiislamu, haki ya kifedha anayo. Mwanamke anarithi. Mwanamke anarithi akifiliwa na mtu wake ambaye anastahiki kumrithi, babake, mamake, ndugu zake, dada zake na kila ambaye anastahiki kurithi. Mwanamke pia yuko katika jumla ya kurithi. Mara nyingine mwanamke anarithi kidogo kwa sababu ya ndugu zake wa kiume, na hapa ndo mwanamke anarithi kidogo kwa sababu mwanamume ndo wenye majukumu kesho kuwasimamia hata dada zao, ndo mwanamke akapewa kidogo kuliko mwanamume. Lakini kuna sehemu mwanamke anarithi nyingi zaidi kuliko hata wanaume, na hayo yakija kuzungumzwa katika masala mirathi yatajionyesha wazi na kujidhihirisha wazi. Mwanamke ana haki ya nafaka. Nafaka ni kwamba ana haki ya kulishwa, na pale aya tuliposoma wale wanaonyonyesha, ikiwa waume zao wamewapa nafasi ya kuwanyonyesha watoto wao, wanaume wanalazimika kuwalisha wake zao. Hiyo ikiwa ni wamewachana, na ikiwa hawakuachana tangu mwanzo, mwanamke analazimika kulishwa na mume wake na kuvishwa na mume wake. Vile vile haki ya mahari kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu ametuambia wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kwa njia ya zawadi na kwa njia ya lazima. Ni mahari lazima, na huko pia inakuwa ni kama kuonyesha thamani anayothaminiwa mwanamke, si kwa sababu yeye anakupa mwili wake ndio unampa pesa, hapana, ni kwa sababu yeye amekubali kukaa na wewe na wewe umemuoa, hiyo tayari wewe unampa bakshishi ya kumtuliza, na huku unakaa naye kwa sababu ya hali ya mume na mke. Na mwanamke ana haki nyingi sana ambazo lao tutazieleza zote hatutoweza kuzimaliza, lakini hebu tuangalie kwa ufupi namna mwanamke alivyokirimiwa na alivyotukuzwa katika Uislamu. Mwanamke anapewa mahari, na mahari hii atachukua yeye mwenyewe binafsi na kwenda kufaidika nayo, wala si haki ya mtu yoyote, ila mwanamke akiamua kumgawanyia babake au mamake au dada zake au mume wake akamsamehe baadhi, haya ni khiari ya mwanamke. Hii ni khiari ya mwanamke, lakini mwanamke hakuna atakayemwingilia kwenye mahari. Jambo la pili, Uislamu umemfanya mwanamke awe na fungu katika mirath, na hili liko wazi. Mwanamke ana fungu na vile vile mwanamume ana fungu lake katika mirath. Uislamu umemfanyia mwanamke atakapokuwa yeye yani amefariki, anayefaa kumuosha ni mume wake. Kama hayuko mume wake, basi ataoshwa na wanawake wenzake. Hii inamaanisha nini kama tutafikiria sisi vizuri? Yani huyu mume ndiye alikuwa anaishi na huyu mwanamke anayejua siri zake na kila kitu chake. Leo mwanamke ametangulia kufariki, mwanamume ndiye anayestahiki kumuosha mke wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchungwa heshima ya mwanamke, asije akaoshwa na mwanamume yoyote, wala hata babake hamuoshi. Ikiwa hakuna mume wa kumuosha, basi mume wake ataoshwa na wanawake wenzake, kwa sababu wanawake kwa wanawake watasitiriana, sio mwanamume kuja kumuosha mwanamke. Angalia ihtiram ya Uislamu ilivyomheshimu mwanamke. Uislamu umemfanyia mwanamke yani, nikaha ni haramu ikiwa hana walii wala mashahidi. Mwanamke hawezi kuolewa tu kivyake mpaka kuwe na msimamizi wake, babake, ndugu zake au babu yake. Hao ndio wanaomuozesha. Kwa nini aozeshwe? Wengine wanafikiria hii ni kunyimwa haki yake. Hapana. Mwanamke lau ataenda kujiolekea mwenyewe tu, aende aowe tu, aolewe tu, kesho atakapozuliwa kuambia huyu mwanamke ni mchafu, anaenda na mwanamume huyu na mwanamume yule, nani atakayemtetea? Lakini leo amekuja babake kumuozesha mbele ya mashahidi na wenye kushuhudia, kesho hatoambiwa mwanamke huyu ni mchafu, ameenda kulala na mwanamume yule na mwanamume yule. Ndio maana Uislamu ukaweka wali lazima atoe idhni kwa sababu ya kumprotect huyu mwanamke kesho asizuliwe kwamba ameenda kulala na mwanamume nje ya ndoa. Hii lazima tulifahamu namna hiyo. Masala ya wali na lazima kuwekwa na msimamizi wa mwanamke inamaanisha hivyo, kesho asiwe ni mtu wa kusingiziwa jambo baya la zinaa. Lingine, Uislamu umemfanyia mwanamke atakayemsingizia mwanamke kuwa amezini bila ushahidi. Mwanamke aliyehifadhika, aliyeolewa na mume wake na anaishi vizuri na anajihifadhi, ukimsingizia kwamba amezini, kama huna ushahidi, wewe mwanamume utapigwa mboko 80. Kama sio kuheshimiwa mwanamke, angepigwa vipi mwanamume mboko 80 kwa kumzulia mwanamke? Unaona, sasa hii ndio nidhamu ya Kiislamu. Vile vile Uislamu umemfanyia mwanamke mwenye mume wake akiuliwa katika vita awe ni shahid kwa sababu ya kukirimiwa mwanamke. Yaani mume ameenda kwenye vita akafariki katika kutetea dini, yule mume amepewa cheo cha kuitwa shahidi ili mwanamke atulizwe moyo wake, ajue kwamba mume wangu hakufa kifo cha kupotea, amekufa kifo ambacho kinahesabika kuwa ni shahidi mbele ya Mola, kwa ikram ya Mola. Kwa hiyo ile ni kama kumtuliza mwanamke, mume anapata shahada, kwa mwanamke anakuwa amekirimiwa kwa kuwa mume wake amekufa shahidi. Vile vile Uislamu umemtolea mwanamke hija, faradhi ya hija ikiwa hana mtu wa kwenda naye. Yaani mwanamke ikiwa hana mume wa kwenda naye ama ndugu wa kwenda naye ama baba wa kwenda naye ama wanawake wenzake wa kuaminika wa kwenda nao hija, ile faradhi ya hija kwake si faradhi tena, kwa sababu ya kuhafifishiwa na kusahilishiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni katika kuchunga haki ya mwanamke. Vile vile mwanamke, Uislamu umekuja kumuondoshea sala ya jamaa na kuhudhuria katika swala za jamaa, vile vile swala ya Ijumaa. Mwanamke si lazima kwenda kuswali Ijumaa.
Wala si lazima kwenda kuswali jamaa msikitini kwa sababu ya kupunguziwa majukumu ya kutoka rudi toka rudi toka rudi. Anatakiwa abaki nyumbani, aswali nyumbani na atapewa thawabu kama aloswali jamaa, kwa sababu swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kuliko kwenda kuswali msikitini. Ingawa hakatazwi kwenda kuswali msikitini kwa sababu kushuhudia jamaa na kufaidika na darasa na kusikiza Qur'ani, lakini iwapo ataamua kuswali nyumbani kwake, basi mwanamke hakuna dhambi yoyote atakayopata kwa sababu ya kukhalifu kutoswali jamaa au kutoswali Ijumaa. Yote haya ni kwa sababu wanawake wamewekwa katika hali ya kulindwa na katika hali ya kuhifadhiwa na kupewa haki zao. Mwanamke vile vile anayo right ya kuwa kiongozi katika nafasi ambazo kwamba amewekewa na Uislamu, nafasi ya kuwa mwakilishi ya wanawake, nafasi ya kuwa member of parliament, nafasi ya kuwa senator, nafasi ya kuwa nani, na hata zaidi ya hayo ulama wamejadili kwamba anaweza kuwa waziri na mengineo, isipokuwa katika kuwa rais wa nchi kidogo kuna utata wa kujadiliwa kati ya wanazuoni, lakini mwanamke anaweza akapewa nafasi inayolingana na tabia yake ya uongozi, hapo anaweza kuwa. Lakini masala mengine kama ya ukadhi ama sijui chief kadhi na mengineo, hayo ulama wameyazungumza kwa wazi kwamba mwanamke haijawahi tokea kuwa katika nafasi kama hizo, na Uislamu haujawapatia nafasi kama hiyo. Lakini kwengine kote mwanamke anaweza akawa kiongozi mwakilishi kwa sababu ya kuchunga maslahi ya wanawake wenzao. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kufuata mazuri yake, na kusikiliza maneno na kuepuka mabaya yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.